Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Ndugu wapenzi watazamaji, karibuni tuendeleze somo letu la nguzo ya nne na tuendelee kuifahamu na kusoma tuweze kuelewa, ili tusije tukateleza na kukosea na kufanya vyetu kupitia akili zetu, kufanya vyetu bila elimu, kufanya vyetu vile tunataka. Nguzo ya nne ipatikane swiga swiga yenyewe iko hivi: fulani binti fulani, nimekuozesha binti yangu fulani kwa mahari mliyokubaliana, na yeye atasema nimekubali kumwoa binti yangu, kumwoa binti yako. Mwenye kuoa, mwenye kuozeshwa sasa atasema nimekubali kumwoa binti yako fulani, nimekubali kumwoa binti yako fulani kwa mahari tuliyokubaliana. Lakini ikiwa unaulizwa fulani binti fulani, nimekuozesha binti yangu fulani kwa mahari mliyokubaliana, kisha yeye mwojiani hajibu anavyo, kisha yeye yani muoaji hajibu, ananyamaza kimya, ndoa haiwezi kusimama. Lazima muoaji ayatamuke kupitia ulimi wake. Pande mwingine tunasema yani kukili kwa kinywa chako, nimekubali. Sio umelazimishwa, bali umekubali kumwoa binti fulani fulani kwa mahali fulani. Jidhani tumeelewana. Na ukinyamaza kimya, hiyo ndoa haiwezi kusihi, haiwezi kusimama. Kwa sababu mambo ni kukili kwa kinywa chako, kwa ulimi yako, nimekubali, nimeamua, nimejitolea hivi na hivi na hivi na hivi. Nimeshukuru ndugu zangu wapenzi mnaonisikiza, ninasema asanti. Ningependa tuweze kupumzika ama tuende short break, alafu tutarudi kuendelea na somo letu. Na pia mnaofunga, sifa njema zote ziwafikie kwa kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.